Umeanza kuinywa saa ngapi dawa ambayo umepata leo?
Hii ilikuwa saa 5.
Okay, saa 5, saa 6, saa 7, saa hizi tuchukulie saa 8, si ndio?
Saa 8 sasa.
Masaa 4. Kwa hiyo tunaanza saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, masaa mengine saa 4:30 sasa hivi.
Saa 8:30.
Sasa hivi ungechukua kwa unakunywa tusubiri dakika 10, lakini uko unatumia tumia mpaka saa 11 kamili, alafu tupime ili tuoanishe hichi na hicho.
Vile vile kikombe cha kwanza cha moto.
Alafu ya pili unakunywa kidogo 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 kidogo.
Sikaendelea huko.
Unaweza kuendelea tu. Mimi narekodi mpaka dakika 10 au uje ukae hapo unakunywa mpaka dakika 10 tupige picha alafu utafanya mzunguko wako alafu.
Mpaka chemsha.
Ah?
Mpaka chemsha.
Ah. Sina pasha tu zitakuwa hivyo nini?
Aisha anauza funguo ya gari.
Kile gani?
Hiyo ndogo.
Ah, hiyo dogo nilisahau. So tuma dawa taleta na nini? Nisahau kutoka nao.
Haya.
Subiri basi nafanya kazi nipishe.
Ah, hapana, nataka si nishakuuliza tayari. Kuna mizigo kama minne mitano kwa ngalikuwa
Ulize. Sawa, nisubiri, nisubiri. Halo. Zuri, ungenivumilia kidogo na kazi hapa mkononi.
Nimepima asubuhi kabla sijala chochote. Baada ya kumaliza kunywa 4:49 au 45 kabla sijanywa chai wala nini. Uko na rekodi kwa sasa weka pembeni.
Ah, narekodi.
Baada ya kumaliza kabla ya sali. Nimemaliza 45 kwenye chai na nikanywa asali. Sasa hapo kabla sijanywa asali.
Tutakuwa tumepata siku kwa mujibu wa wakubwa walisema Ijumaa wanaweza wakakuhitaji. Kwa maana tulikuwa tumepata jana
Mimi nipo mpaka Ijumaa kuna mzigo nitaenda kuchukua mchana.
mchana. Kwa Kwa leo tuna siku mbili, Jumapili na Jumatatu leo. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tunaweza tukapata muda wa kukutana. Ina maana kama safari itakuwa Jumamosi.
Naondoka Jumapili sababu naweza nikaondoka na gari ile asubuhi, tembea usiku sasa.
Basi tuna nafasi.
Na gari yake ni namba nikamchukulia. Sasa kama atakuwa ratiba yake kwa vile vile, basi ndio Jumapili asubuhi. Kwa Jumamosi niko.
Basi tutapata jawabu.
Ijumaa inaweza ka lakini Jumamosi
Na hata kwenye mizunguruko hivi kama unaweza kupata mwanya nafasi kidogo ukapita tuka
Ijumaa sababu ni hapa Kitunda gari yenyewe. Kitunda hapa.
No.
Nakuja nikapita pale feri nikakosa.
Kale ka
Stop. Kuna mmoja wewe kumpigia simu sasa, bwana tena unachelewesha. Jambo tunacho.
Hello.
Habari ya sasa.
Safi, nivumilie kidogo nina kazi mkononi.
Na mimi nilikuja hapa nilikuwa nimechukua dawa hapo, nilikuwa nataka kupima. Sasa walikuwa wanaulizia wanataka kibali cha kwako ambacho kinaruhusu kuweza kupima na dawa nje.
Wewe ungenivumilia tu.
Eh?
Kibali nivumilie kwa sababu ninavyoongea nawe na rekodi hapa. Maneno yako yatanaswa huko kwenye kurekodi. Ndio maana nakwambia nivumilie.
Ndio makubaliano hapo kwa sababu na mimi nilikuwa naenda na muda.
Ndio.
Mteja wako hapo.
Tatizo sio mteja wangu, tatizo mimi na rekodi. Kwa hiyo unapozungumza hapa na sisi kuacha kurekodi, kwa hiyo nakunasa, ndio maana nakwambia niache kwanza.
Ah, eh.
Niache kwanza mpaka
Muda gani?
nipe dakika 20.
20.
Hivi vikombe viwili na nusu vya Tanzania.
Hicho.
Yeah.
Naona simu inaita hiyo. Kwenye
Maana nimeweka silent. Vipimo anajaribu kufuatilia, naona Nikiwa Tanga ni rahisi kuipata.
Mm. Mm.
Chana moja kwamba zinadili pale,
Lakini Tanga na Wororo kule si rahisi.
yaani pale yaani kuna kitu anafanya,
Mm.
anatumia namba ya mtu.
Mm.
Tumia namba ya mtu. Bazangu naye namshirikisha ana kaletea pesa za lakini kwa mbio akaachana. Mpaka leo bado. Bado na standby. Sasa unachelewesha, unachelewesha.
Duniani hapa duniani kuna vituko sana.
Mtoto.
Mm. Mhm.
Mmoja anajiita Junior.
Mm.
Ushawahi kumuona?
Mm. Ya, muda wangu kwenda kwenye mtandao mchache sana, ila naambiwa ambiwa tu na maneno na hawa wagonjwa Msigwa, kuna mtu hivi, kuna mtu hivi, kuna mtu hivi.
Sasa nilikuwa na mashaka sasa, nimekuja siku moja au mmoja akasema yule ni mtu ambaye hajui program inavyoenda ya matibabu ya pale.
Mm? Mm. Mm.
Naona mimi ndo mteja wa kwanza. Naambia gharama shilingi ngapi? Tangia hapo mimi ndo mteja wa kwanza tangia kufungua ofisi. Nikasema sawa. Gharama shilingi ngapi? Akaniambia unatoa milioni 5 unaiweka sehemu. Unaiweka sehemu.
Eh, mm.
Matibabu yanaendelea. Ukipona unakwenda kuchukua milioni 5 yako unaondoka. Usipopona milioni 5 yako unarudishia.
Mm.
Na sasa hapo ninapoweka hapo tuweke benki. Nikafungua account benki. Sasa wewe unaona unaambia weka hapo kati hapo wewe kuchukua. Sababu mpaka umemuonyesha na maana wewe unamjua. Mimi namjua sasa.
Mm.
Sasa serikali za mtaa. Hapo mlipo serikali za mtaa, asubiri mimi nije tule serikali za mtaa tukakabidhi, tukamkabidhi mwenyekiti. Sasa mwenyekiti haipo kwako wala kwangu, kwa wote.
Mm.
Jamaa bwana, sawa. Wasanii bwana, ukichanganya unapigwa.
Eh,
Kwa hiyo challenge kidogo. Kwamba wewe sio unajiamini. Sasa wewe tibia ukishapona ndio hela. Hao ndio waganga naoamini. Sasa na wewe mimi sitaki hata shilingi. Wewe fuata ABCD maliza. Nakwambia. Unaweza hivyo?
Haya bwana.